Mimi naweza nikasema tu kwamba naitwa Peter Matioko, niliyekuwa mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Mwanza, mjumbe wa kamati tendaji ya kanda ya Victoria na vile vile mwenyekiti wa wilaya ya Ilemela wa Chadema. Tumefanya tafakari kubwa kidogo, especially wiki hii, kama siku mbili tatu zilizopita, nikafanya tafakari kubwa sana ya namna ambavyo mimi kama kiongozi natakiwa kuchukua hatua. Chama chetu nilichokuwepo, kiukweli tumebaki sasa chama cha kiharakati. Tunaposema tunazuia uchaguzi usifanyike, kwa mtu mwenye akili kama mimi inaweza kukutafakarisha sana. Labda tumekosa ushawishi kuishawishi serikali na kukubaliana na matakwa ambayo sisi tunatamani yao, ili tuweze kushiriki katika uchaguzi ambao ni wa huru na haki. Sasa kama tumekosa ushawishi na matakwa yetu yakaonekana kama ni matakwa yasiyofaa, tukakataliwa, tunakwendaje kuzuia uchaguzi? Tukiulizana, tunawezaje kuzuia uchaguzi? Tuna mekanizmu gani ya kuzuia uchaguzi? Aingie akilini. Kwa hiyo baada ya
Hodi, hodi, tunazima zote. Naomba tuirudie hii, tunazima zote. Majina yangu naitwa Andrew Masenya, pale nyumbani wananiita Sumbantale. Ni katibu wa uenezi nilikotoka wa kanda ya Victoria yenye mikoa ya Mwanza, Geita na Kagera, majimbo 25, kata 504. Mimi nilikuwa msemaji wa chama kile kwa kanda hii kwa upande wa uenezi. Ninawaomba
Naitwa Halidi Selemani Ausi. Mimi ndio mtaalamu wa misingi Chadema, ninyi mnaita mashina, lakini pia kile kinachoitwa Chadema Digital, mimi ni mtaalamu kweli kweli. Lakini kwa nini nimeungana na nyinyi? Nitasema sababu tu chache. Nilipoangalia ripoti ya shirika la fedha duniani IMF, tangia mpendwa wetu atuondoke John Pombe Magufuli, huyu mama ndani ya miaka mitatu ameweza kukuza pato la taifa mpaka kufikia trilioni 200 kutoka trilioni 163. Trilioni 200 ni sawa na fedha ya Kimarekani bilioni 85. CPA, umeipata hiyo? Lakini pia kutoka mwaka 2021 mpaka sasa uchumi huo umezidi mpaka nchi za Ulaya ambazo ni kama Croatia, Serbia. Unahitaji mtu gani mwingine zaidi ya Mama Samia Suluhu Hassan? Mwaka jana wakati nasoma ripoti, uchumi wa nchi hii ulikuwa unakuwa kwa 4.6, leo tunazungumza uchumi unakuwa 5.5. Nitakuwa kichaa kama nisipomuunga mkono. Lakini mwisho kabisa, lengo la uanzishwaji wa vyama vya siasa Tanzania ilikuwa ni kuleta tija na afya na ustawi wa wananchi, ushindanishi wa sera. Lakini tulisema mimi na ndugu zangu tunaondoka kwa sababu hatuwezi kuishi kwenye chama ambacho kimehama katika misingi ya kushindanisha sera.
CPA